Alafu kinachonisikitisha zaidi, mtu aliyezaa naye ni rafiki yangu wa karibu. Naona aibu hata kusema. Ronald, chochote kitachotokea usije ukashangaa. Oh my God. Baba.
Vipi? Mbona tangu umetoka kazini umekaa tu hapo? Huendi kutoa nguo, hujaoga. Ni nini shida?
Rita, kiukweli kabisa sitamani kabisa kukaa na mtu. Natamani kuwa peke yangu. Yaani kama watu nitakutana nao kazini, tutafanya kazi, lakini muda mwingi sana natamani kuwa peke yangu kwa sababu kuna vitu navitafakari kwenye kichwa changu.
Kwa hiyo hali hii itaendelea mpaka lini?
Itaendelea mpaka pale ambapo nitakapojua ukweli. Natamani kumjua huyu baba yangu ambaye alisababisha baba yangu na mama yangu wakauana. Ni mtu ambaye natamani kumjua na natamani kumpa adhabu kali sana, kwa sababu
Ronald, to be honest, nakuomba ukubaliane na hii situation.
nikwambie kitu Rita, nahitaji uniache peke yangu. Kuna vitu navitafakari kwa sababu hakuna mtu mwingine yoyote yule anaweza kujua ni maumivu gani nayapitia. Kwa naomba uniache.
Okay. Yaani sijui hata alinionaje. Eti oh, nitakuongezea hela nyingine.
Mhm.
Ukahaba mimi siuwezi mwenzangu. Yaani bora nife na shida zangu.
We, sasa kakurudisha mshati ya laki. Bora leo lakini umerudi mapema tusikani.
Mwenzangu.
Alice. Ehe. Habari zenu?
Salama, shikamoo.
Shwari tu. Alice, mama anaendeleaje? Anyways, nimekuja kukuona, afadhali nimekuona. Naomba nikuachie chochote kitu hapa. Iweze kusaidia mambo mawili matatu. Na ukiwa na uhitaji wowote usisite kunicheck. Sawa mama? Alice, punguza kuniblock ndugu yangu. Mimi nakupenda kweli kabisa kwa dhati. Punguza kuniblock. Na nina nia njema kabisa na wewe. Haya. Usisite kumfikishia salamu zangu mama. Augue pole. Mungu ambariki. Sawa mama? Sawa Alice.
Yes, mbona mchunya mwenzako?
Basi shoga yangu.
Mhm.
Bwana yule alinitongoza, au nakupenda, nataka sijui nikuoe. Mimi tena sawa, nikamkubali.
Mhm. We.
Kabla hatujafanya kitu chochote, bahati mbaya sijui bahati nzuri, nisiambiwe ana mke.
Ana mke?
Ana mke na ana watoto. Mimi tena nikarudi.
Vipi? Nasikia umeoa. Amekataa kata kata.
Sasa mbona umechukua pesa zake?
He, kwani mimi nimemuomba hizo hela? He?
Acha utapeli.
Mwenyewe na shida zangu kibao, tena hela zenyewe ngoja niziweke vizuri hapa. We, nikataa hela kwani nimemuomba? Kaa hapo nikumalizie.
Nimalize niondoke.
We.
Huyu rafiki yake ni nani? Nataka kumjua huyo baba yangu ni nani. Please mama, usinidanganye.
Sikudanganyi.
Nipo katika hatua ambayo ni ya mwisho.
Sikudanganyi mwanangu.
Nahitaji kujua ukweli.
Sawa, nisikilize baba. Baba yako wa damu ni Mr.
Mama. Baba. Baba, please. Nakuomba mzee wangu, usifanye hivyo. Baba. Baba. Baba.
Halo. Mambo mpenzi wangu.
Salama baby, vipi?
Pole nimekusumbua mpenzi wangu, umelala. Upo na nani?
Nipo peke yangu, kwani vipi?
Yaani I wish hata ningekuwa na wewe hapo sasa hivi.
Kwa nini?
Basi tu yaani huyu utafikiri yeye ndo mtu wa kwanza kufiwa. Yaani mpaka kuna muda nahisi kama ananifanyia maigizo. Yaani hapa nilipo nipo chumbani peke yangu. Yeye katoka kaenda kukaa huko nje. Anasema anataka kuwa mwenyewe. Yaani utafikiri yeye ndo wa kwanza kufiwa. Wakati kuna sisi hata hatukuwahi kuwaona wazazi wetu. Mbona tuko sawa tu, maisha yanaendelea.
Pole sana baby.
Asante. Sasa baby, basi mimi na wewe pia tuwe tunaonana mara kwa mara. Unajua mimi na wewe tunaonana kwa nadra sana. Na tangu msiba utokee, unajua ni mwezi sasa hivi umepita. Na sijafanya kitu chochote.
Ya, ni mwezi sasa umetimia. Basi kesho tuonane.
Okay, sawa baby. Bye.
Nawe pia.
Biashara ndio kwanza leo nimeianza. Na unajua kabisa kwamba juisi inapendwa na kila mtu. Nina imani kabisa ukitoka hapo kaenda kuuza hiyo juisi, hairudi hata kidogo. Utajua mwenyewe umeenda kumuuzia nani, umeenda kumpa nani, umembembeleza nani. Ninachotaka mimi kurudi hapa, dumu liwe leupe, halina juisi hata kidogo. Si unanielewa? Haya, fanya wewe ndio kauze juisi hiyo.
Yaani huwezi kutembea wewe mpaka uelekezwe.
Hata mbele sioni, maji yafika shingoni, sina nuru usoni, onikovu moyoni, hata mbele sioni, maji fika shingoni.
Huwezi kufanya kazi mpaka mtu akuelekeze kila siku. Yaani unataka unitake nini? Unataka mimi nitakuua wewe. Nitakuvunja mtoto wewe. Sasa ole wako uje uharibu tena. Unapenda kuelekezwa elekezwa tu.
Jana na leo hazijafanana, anapanga yote Maulana, sija kufa moyo jamani, yatapita yote mitihani. Ulimwamini akasaliti, ukasamehe akafanya tena na tena na tena na tena. Usije kufa moyo jamani. Usije kufa moyo jamani. Natamani nihame mpaka sayari, maana ungeona moyo wangu navyovuja haya maumivu.
Juliana, vipi? Mbona umekaa hapa alafu unalia?
Toka asubuhi sijauza juisi hata glasi moja. Na mama mkubwa nikifika nyumbani hawezi kunielewa.
Kwani hiyo juisi yote bei gani?
15,000.
15 tu. Shika hiyo. Hiyo juisi hiyo wapelekee madogo pale gereji. Sawa? Hiyo juisi hiyo wanakunywa yote inaisha. Sawa, si unajua bado tupo kazini sasa hivi. Alafu nakuomba uwe unaleta juisi kila siku pale gereji. Sawa? Usijali. Muda wote unapojisikia kuleta wewe mchana, iwe asubuhi mida saa 4, wewe lete tu, sawa?
Sawa.
Usijali. Uwe mapema tu hata saa 7, saa ngapi wewe lete juisi pale. Tunapiga yote unarudi kwenu, sawa?
Asante, nashukuru.
Haya, usijali. Kapelekee basi.
Ah, baby, sijisikii vizuri leo. Kichwa kipo sawa. I'm sorry.
Ya, yaani kama ambavyo tumefanya kule, wewe ukifika tu kule uongee nao yale yale, eh? Na kuaminia kijana. Kwa hiyo ukafanyie ukifika tu.
Baba.
Ah, eh?
Baba,
Hmm?
naomba unisamehe. Sikupanga kufeli. Tafadhali naomba unipe nafasi nyingine ya kurudia masomo.
Naomi, huo upuzi siwezi kuufanya, siwezi. Yaani miaka mingine mitatu uanze masomo. Kwa hili mwanangu, siwezi kuzungumza na wewe. Yaani hata kukutazama hivi ujue najikaza tu. Sihitaji kukuona, sihitaji, sitamani kukuona hata hapa ndani.
Yaani nilijuta kwa nini nilikunywa ile dawa. Nishakimbiwa kimwanafunzi ndio hivyo kimesha shakuwa msala hapo, ameondoka. Kuja kutafuta jimama, amekuja jimama. Hey. Yaani ni ile tu kwamba hata ukijua ni kwamba huyu ndo alikuwa na Joni, aibu. Ila ndo kupoza, yaani angalau nipoe. Ila ilikuwa ni noma.
Jioni. Yaani ndio kusema kwamba sasa hivi umeanza kutoka na wanafunzi.
Yaani sio useme kwamba ni yule mwanafunzi eti hivi, ni hapa. Yaani mwanafunzi anaweka simu kwenye maziwa, anapokelea simu, anajibia message darasani.
Kaka, kaka. Huko unakoelekea sasa ni hatari. Yaani ni hatari nakwambia. Kwa sababu hao wanafunzi utakiwa kutembea nao. Yaani hao hatawapendezi kuwa na wewe. Wewe ni kama unajiingiza kwenye sehemu ya hatari. Eh? Kwa hiyo John, uliomba ruhusa kwa bosi, kumbe sababu ni wanawake na pombe.
Bosi, haya mambo huwa yanatokea vijana mara moja moja.
Ndugu yangu, mimi naomba nikuulize swali. Hivi wewe umeshaamua au umepanga maisha yako yaweje?
Salama tu.
Sawa. Sasa nimekuita hapa tu, nataka tu niongee mwanangu yaliyoko moyoni mwangu. Unajua kule ofisini nimeajiri mpaka watoto na wake wa marafiki zangu. Sasa najiuliza kwa nini wewe usiwe bosi pale? Kwa kweli mwanangu, nakutegemea sana, nakutegemea sana. Ila imenisikitisha sana kuona kwamba ripoti yako ya kazi ya field ilikuwa mbaya.
Baba,
Na
hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa nini ripoti yangu imekuja mbaya kiasi kile, kwa sababu nilikuwa najitahidi sana kufanya kile ambacho Adrian pamoja na mabosi zangu wengine walikuwa wakinielekeza, na hata wafanyakazi wenzangu ofisini walikuwa wakisifia sana namna ninavyotenda kazi yangu.
mwanangu, wale hawawezi kusema vinginevyo. Wale ni wanafiki tu, eh? Wanajua wewe ni mtoto wa bosi mwenye kampuni yake, kwa hiyo lazima wajipendekeze kwako mwanangu, kwa kukupa sifa za uongo, eh? Adrian pale ni Adrian ambaye anaweza kuambia ukweli, eh? Kama una mapungufu yako nadhani alishakueleza, anakueleza. Na Adrian hawezi akakuonea binti yangu, eh? Hawezi akafanya hivyo.
Ni kweli baba, Adrian anajitahidi sana kunifundisha.
Basi nashukuru, lakini sasa nina ombi kwako. Ombi langu mama, hii mitihani yako ya mwisho hii, mitihani yako ya mwisho, natarajia matokeo mazuri, matokeo yenye viwango. Naomba usiniangushe mama, eh?
Sawa baba, sitakuangusha.
Haya, unaweza kwenda mama. Asante.
Tangu kutorokwa na Catherine umeshajigeuza kuwa mashine ya ngono sasa. Yaani kila anayekaa mbele yako unapita naye. Huoni madhara kitu chochote kile. Wewe unaona sasa ulipe pesa kwa kila mtu. Sio kaka?
Hivi kwa nini hamwezi kuvaa viatu vyangu hata kidogo tu? Hivi hii issue ya Keti, kwa nini mnaichukulia ni kitu cha kawaida sana? Kutorokwa na Catherine siku ya ndoa yetu, tena atoroshwa na mzungu, nachukulia kawaida. Ndio maana unapenda tu kunitajia hili jina simple, nahisi kwamba nami na feel happy. Deus, naomba usinitamkie tena hili jina na kuheshimu.
Ifike muda ukubali tu kwamba ili swala la wewe kutorokwa na Catherine, hebu jaribu kuituliza akili yako sasa. Kuruhusu akili yako iwaze vitu vingine. Mimi naamini utapata mwanamke mzuri, maana wapo wanawake wazuri, wapo wanawake wazuri na waliotulia kaka.
Kaka, hakuna mwanamke aliyotulia brother. Usinidanganye, usijidanganye. Unanisikiliza?
John, wapo. Hujaipa muda tu.
Kaka, wanawake wote kwangu mimi ni kama Catherine.
Vipi?
Poa.
Ah, naona mzigo wa juisi. Huu mzigo mzuri sana. Na ninavyojua madogo, huu mzigo unaisha wote huu. Haurudi hata kidogo. Oya kadogo. Juisi ya jirani ishafika. Usubiri. Sawa. Naambia mimi. Mzigo mzuri. Hela yako hapa.
Dani, yaani unanisaidia ujui tu. Sijui Mungu akulipe nini.
Usijali. Nimeshaongea na makamanda wangu hapa. Watakuwa wanakunywa juisi zako kila siku. Wala usijali kwa hilo, sawa?
Asante sana. Kwa hiyo na kesho pia niwaletee?
Kama kawaida.
Dani bwana, mbona niangalia hivyo? Mimi naona aibu bwana.
Kwa shida yako nisikuangalia usio.
Naona aibu.
Vijana kesho juisi waishe, sawa? Dogo.
Mke wangu Rita. Bwana, leo umewahi kuondoka kazini peke yako wakati sio utaratibu wetu. Kila siku lazima tuondoke wote. Shida ni nini?
Nakuja.
Hebu subiri basi. Unakuja unaenda wapi?
Nina kikao na mtu. Nakuja, au hujanisikia?
Kwa hiyo ndio unijibu kwa kiburi au na dharau?
Kiburi unacho wewe ambaye tumekaa humu ndani wote wawili. Huniongeleshi, umeninunia, lakini umefika ofisini unaanza kuchekacheka na wanawake.
Wacha wivu basi mke wangu bana. Acha hizo basi.
Bwana, nakuja.
Unaenda wapi sasa? Rita.
Ameondoka na mabegi,
Ndio bosi.
kakwambia anakwenda wapi?